Baba, ninakushukuru kwa sababu ilikuwa kwa ajili ya mapenzi yako. Mengine ilikuwa ni kwa sababu ulitaka kunitengeneza mimi, na mengine ulitaka kujionyesha kwa mataifa ya kwamba we ndio Mungu wangu. Asante kwa upendo wako Baba. Nimemaliza mwaka vizuri kwa sababu ulinipenda, kwa sababu uliamua. Asante Baba yangu. Ninapoingia ndani ya mwaka mpya, unipe kibali ambacho si cha kawaida, unipe nguvu ambayo si ya kawaida, unipe msamaha ambao si wa kawaida. Asante Baba yangu, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, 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 amen. Naomba tuketi, naomba tuketi. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. God bless you, God bless you very much. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna jambo Bwana aliniambia ya kwamba Bwana asifiwe. Kuna jambo Bwana aliniambia kwamba nataka kulitenda usiku wa leo. Hallelujah. Kwa hivyo Bwana aliniambia kwamba kuna jambo ambalo Bwana anataka kushughulikia ndani ya mioyo yetu usiku huu, ya kwamba tunapoingia ndani ya mwaka mpya, tuingie kwa mwaka mpya katika njia ambayo si ya kawaida. Na mwaka mpya huu usiwe mwaka wa kawaida, usiwe mwaka ambao umekuwa kama huu. Bwana asifiwe. Ya kwamba eti mwaka huu watu hawakutambua mapenzi ya Mungu, watu hawakutambua uzuri wa Mungu ndani ya maisha. Watu wengi waliishi katika kulalamika, kunungunika, kwa hivyo wakawa wamemtenda Mungu dhambi sana. Na hivyo ndivyo wana wa Israeli walifanya, na ikawa ya kwamba Mungu akachukizwa na wao. Na Mungu alipochukizwa na wana wa Israeli, mambo mengi maovu yalitendeka ndani ya maisha yao. Bwana asifiwe. Na Bwana akaniambia kwamba mwaka huu tutaufunga, ya kwamba na Bwana afunge pia mambo hayo ndani ya mioyo yetu, ya kwamba tuwe na mioyo iliyo na kiu ya Mungu, tuwe na mioyo inayoogopa dhambi. Bwana asifiwe. Ya kwamba sisi sote tuwe na mioyo inayoogopa dhambi, mioyo ambayo ina kiu ya Mungu, mioyo ambayo ina kiu ya wokovu, mioyo ambayo ina kiu ya kwenda mbinguni. Maana hiyo hali ya kunungunika na kulalamika na kukaa katika dhambi imekuwa kizuizi kikubwa katika kuendeleza mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kwa hivyo Bwana akanipa ujumbe ambao nataka tujifunze leo. Na tukijajifunza leo tutachukua hatua ya mambo hayo. Haleluya. Tutachukua hatua ya mambo hayo. Na ninakwambia yule ambaye utazingatia mambo haya, maana ni Bwana aliyeniambia mambo haya. Kama utazingatia mambo ambayo Bwana ameniambia, ambayo tutajifunza leo, na uyatendee kazi, Bwana asifiwe, unaenda kuona mambo ya ajabu ndani ya maisha yako. Haleluya. Unaenda kuona mambo ya ajabu. Hata wale ambao hawajafika mahali hapa na ambao watatuona kwa mtandao na ambao watapata ujumbe huu, kama watautendea kazi, hata kama ni kesho asubuhi waanze kuitendea kazi, itafanya kazi. Hata kama watachukua hiyo ujumbe upate mchana ama kesho kutwa, na iingie ndani ya mioyo yao na wachukue hatua ya kuitendea kazi, maisha itabadilika, mambo itabadilika, wokovu utabadilika, wokovu italeta ladha. Bwana asifiwe. Haleluya. So tutajifunza kuhusu habari ambayo Bwana aliniambia inaitwa the turning point. The turning point. Yaani Bwana anataka kutufikisha mahali pa kuturn mwaka huu. Turning point. Mahali pa kupindukia. Yaani mahali penye una maisha na mambo ulikuwa unaendelea nayo yafike mwisho, sasa utani katika maisha mapya. Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na imani, utani katika imani mpya kiwango ya juu. Kama ulikuwa unaishi katika utakatifu wa Bwana, utani katika utakatifu mpya wa kiwango ya juu. Kama ulikuwa unakaa katika dhambi, ubadilike katika maisha mapya ya utukufu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Na leo hii Bwana anaenda kutusaidia. Kwa hivyo turning point ni mahali pa kupindukia. Ukiona imeandikwa kwa barabara Turning point, ujue kwamba penye umefika hapo haufai kuendelea. Unafaa kuturn, unafaa kurudia utukufu mpya, unafaa kurudia wokovu mpya, unafaa kurudia imani mpya, unafaa kurudia bidii mpya, unafaa kurudia hatua mpya, maamuzi mapya. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiku wa leo Bwana anatufikisha katika mahali panaitwa turning point. Tunaanza mwaka mpya na maamuzi mapya. Tunaanza mwaka mpya na imani mpya. Tunaanza mwaka mpya na moto mpya. Tunaanza mwaka mpya na mambo mapya. Sio kuanza tu kwa kusema kwa maneno, bali ni kuanza kwa kuona nguvu za Mungu na kwa kuona matendo ya ajabu na kuona vitu vikitendeka ndani ya maisha. Bwana asifiwe. Sio kuongea tu, sio kusema tu, sio kusema tu, tunasema haleluya. Na unajua chenye kinabadilisha maisha ya mtu, chenye kinafanya mtu afike katika turning point na kweli ya turn. What gets you to the turning point, what makes you really turn is not what you have, is what you have become. It is what you have changed into. Ni kile ambacho umekuwa. So kile unaenda kukua usiku wa leo ndio kinaenda kukuletea kitu inaitwa turning. Haleluya, Bwana asifiwe. Watu wengi wamekufa, watu wengi wamepata maajali, mambo mengi imetendeka ya ajabu ajabu. Wengine wameondoka wameenda kwa mapenzi ya Mungu, wengine wameenda kwa sababu shetani aliwaweza, wengine wamepata mashida mbalimbali, wengine hata hawawezi kusema, wengine hawana mambo ya kuongea. Acha nikwambie, kuna watu ambao wanatamani vile ulivyo, lakini hawajaweza. Bwana asifiwe. Na wewe usipoturn leo upokee kiu mpya ya Mungu, ujue ya kwamba sasa wewe utakuwa unamkana Yesu. You have to receive new thirst, new hunger for Jesus. Bwana asifiwe. New hunger for righteousness. Hallelujah. Nipungie mkono wako. Bwana asifiwe. Nataka tujifunze, tutatumia reference ya mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Naaman, ili ya kwamba tuweze kuona ya kwamba Mungu anapokufikisha katika turning point ni mambo gani ambayo Bwana anatamani uweze kujua. Tusome kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kama mtu amepata atatusomea kwa Kiswahili. Second Kings chapter 5 verse 1 to 12. Kama mtu amepata atatusomea kwa Kiswahili. Second Kings chapter 5 from verse 1 to 12.
Second Kings chapter 5 verse 1 to 12 inasema,
Utasoma mpaka 14. Wafalme wa Pili.
Second Kings 5 1 to 14 inasema, basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wake Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye ukoma. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli, naye akamhudumia mkewe Naamani. Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake. Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake.
Akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niwe na kuhuisha hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini, mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akatuma mtu kwa mfalme akasema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhania bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana ba Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka, akaondoka kwa hasira. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa, usingalilitenda? Je, si zaidi basi akikuambia jioshe uwe safi? Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi.
Amen. Bwana asifiwe. Biblia inaongea kuhusu mtumishi wa Mungu mmoja ambaye anaitwa Naaman. Na huyu Naaman Mungu alikuwa amemuinua sana katika nchi ya Syria. Mungu akamfanya kuwa mkubwa katika jeshi la taifa la Syria. Na Biblia inasema Mungu alimtumia sana kwa ajili ya utukufu wake. Lakini Naaman alikuwa na ukoma. Eti maandiko inasema Mungu alikuwa anamtumia akiwa na ukoma. Bwana asifiwe. Alikuwa ni mtu ambaye Mungu ameinua lakini ako na ukoma. Maandiko inasema Naaman akafika mahali akawa hiyo ukoma inamtesa, inamkata vidole, inamkata toes za miguu, inakata vidole ya mikono, inakata kata sehemu za mwili, masikio nini, yani ikawa inamtesa. Na ukoma ni ugonjwa ambao haukuwa na tiba, hata uwe tajiri haungetibu ukoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Naaman anaishi na ugonjwa huo na unamtesa kwa muda mrefu. Siku moja akaambiwa na msichana wa kazi ambaye alikuwa amechukuliwa na watekaji nyara kutoka Israeli hadi Syria, na huyo msichana akaletwa kwa nyumba yake ya kwamba amsaidie kumfanyia kazi ya nyumba. Huyo msichana akamwambia, Bwana asifiwe, akaambia mke wa Naaman ya kwamba ninajua mchungaji mmoja. Unajua wakati akiwa kule Israeli, huyu msichana akiwa kule Israeli, Elisha ndiye alikuwa pasta wake. Na Elisha alipokuwa pasta wake, akawa ameona miujiza mingi ambayo Elisha anafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaambia mke wa Naaman ya kwamba pasta wangu kule Israeli Anaweza akaponya Naaman hii ukoma. Maandiko inasema Naaman akapata habari na akaondoka akaenda kule Israeli. Sasa kuna mambo ambayo Naaman alikuwa nayo. Naaman akaambiwa ya kwamba aende aoge mtoni, kwenye mto unaitwa Jordani mara 7 ili ukoma ishe. Naaman akakataa. Akasema mimi niko na uwezo wa kifedha, si utangaze tu ukoma iondoke na mimi nipate afya na nilipe. Hello. Kuna jambo ambalo Mungu alikuwa anataka ndani ya maisha ya Naaman ambayo Naaman hakujua, na linaweza kuwa ndani ya mtu leo ambalo mtu hajui. Shida ya Naaman haikuwa kukatika vidole. Shida ya Naaman kuwa ni moyo wa kumwasi Mungu, moyo usio na toba, moyo wa kujiinua, moyo wa kujihesabia haki. Huo moyo ulikuwa ndani ya Naaman, ukawa unasababisha Mungu amemwacha Naaman. Kwa hivyo Naaman akawa anateseka kwa dhambi. Shida ya Naaman ilikuwa ni moyo wa uasi ambao umesababisha Naaman anateseka kwa dhambi. Unajua ugonjwa tu ambao haina tiba ni dhambi peke yake.
Yes.
Na hiyo dhambi ndio Naaman alikuwa nayo. Ukoma ilikuwa mfano wa dhambi, dhambi aina fulani ambayo inakaa ndani ya mtu, ambayo tiba yake ilikuwa ni Yesu peke yake. Mahali popote umesikia ukoma ilipona kwa Biblia ni wakati Yesu Mungu aliponya watu. Hakuna hospitali iliyotibu ukoma. Bwana asifiwe. Na ukoma huo ambao Mungu alikuwa anaponya watu, Naaman alipokuja kwa Elisha hakujua ni Mungu atakayemponya. Alijua shida yake ni vidole zinakatika, na kwa hivyo Elisha atatangaza ya kwamba vidole zisikatike tena. Kuna mambo mawili ambayo Mungu alitaka Naaman ajue ili aturn maisha ya Naaman around. Hallelujah. Alitaka Naaman aanze maisha mapya. He wanted Naaman to turn around. Lakini Naaman hakuelewa. Kuna mambo mawili ambayo Naaman alihitajika kufahamu. Jambo la kwanza, alitakia kuwa na akili. He needed knowledge. Ajue ya kwamba hiki kinamkula ni nini. Alihitajika ajue kinachomkula yeye ni nini. Na Naaman hakujua kinachomkula. Alidhani ni ukoma wakati ilikuwa ni moyo wa uasi. Ambia mtu moyo wa uasi. Moyo wa uasi ni moyo usio na imani. Moyo wa uasi ni moyo unaojihesabia haki. Moyo wa uasi ni moyo unaojiona bora. Moyo wa uasi ni moyo unaojiambia mimi niko right. Moyo wa uasi ni moyo usiorekebishwa. Ndio hiyo yenye Elisha anamwambia enda uoge kwenye mto mara 7, na anakataa kwa sababu moyo wake umejaa uasi, moyo unajihesabia haki. Kwa hivyo hakuwa na ufahamu ya kwamba kinachomkula ni nini. Chenye kinamkula Naaman ni moyo wa uasi, na hakujua. So he needed to know. Kama vile leo mtu unafaa kujua kinachosababisha ya kwamba ukose kutana round usiku wa leo ni kutojua kile ambacho kinakula maisha yako, kutojua kile ambacho kinakula imani yako, kutojua kile ambacho kinaondoa kiu ya maombi, kiu ya wokovu, kiu ya utakatifu wa Bwana. Kutokujua hicho kitu ndio kitafanya leo hautapata turning around. Kutoka ukijua, lazima kwanza uelewe kinachonikula ni nini. Naaman alihitajika ajue kinachomkula. Haleluya. Jambo la pili, Naaman alihitajika sasa understanding, ufahamu, ajue hiki chenye kinanikula Kinatoka wapi na kinaweza ondoka aje? Jambo la kwanza, mpaka lazima ujue kwamba shida yako ni nini. Ni kukosa imani ama kukosa maombi ama kukosa nini? Yaani uelewe shida yako ni nini. What is your problem? Na ujue hiyo shida inatoka wapi na inaweza ondoka aje. Naaman anapoambiwa kuhusu ukoma huu, anaambiwa aenda oge mara 7 mtoni. Maana yeye anakataa, maana hajui ukoma ni kitu gani na hajui imekuja kufanya nini. Kuoga mara 7 mtoni ni ukamilisho mbele za Mungu, ambayo inahitaji mtu achukue hatua. Baada ya kufahamu vile kitu kinaweza ondoka, unachukua hatua. Hatua ambayo unaenda kuchukua kuanzia leo inahitaji ufahamu. It is until you receive understanding is when you can turn around, is when you can take action. Hello? Bwana asifiwe. Ona mambo ambayo Naaman hakuelewa. Ndio haya mambo ambayo Naaman hakuelewa. Ya kwanza, Naaman heard what Elisha said, but he lacked understanding of the plan of God for his life. Naaman alielewa ya kwamba Elisha anamwambia aenda oge mtoni alafu ukoma uishe, lakini haelewi Mungu anataka nini. Maana Mungu alikuwa anataka Naaman aishi maisha ya utakatifu. Alitaka Naaman aishi maisha holy, aishi maisha ambayo haina dhambi, aishi maisha ya kumwogopa Mungu, kwa sababu Naaman alikuwa na kiburi cha cheo. Akauliza, si kuna mito mizuri, mto Papara na mto Abana, ati si kuna mito hiyo mizuri yenye maji safi, mbona niruke mto wa kwanza, mto Abana, niruke mto wa pili, unaitwa Fapari. Kuna mto unaitwa Fapari na mwingine Abana. Ati ilibidi avuke hiyo mito ni aende kwa mto wa tatu ambao unaitwa Jordan. Mto Jordani uko na maji chafu, lakini mto Abana na mto Fapari ziko na maji safi. Kwa hivyo akauliza, mimi mkuu wa majeshi natumwa nioge maji chafu wakati maji safi ipo? Kwa hivyo yeye akawa haelewi Mungu anataka nini. Mungu alikuwa anataka kumshusha, akubali kushuka chini, akubali kunyenyekea, atubu toba ya kweli. He needed repentance. Alihitajika apokee toba ya kweli, toba ya kilio mbele za Bwana, na aliye machozi sana kwa siku 7 mpaka apokee ukamilisho. Sio siku 7. Nikiongea kuhusu siku 7 ambazo zimetajwa hapa, sikuambii wewe uende utubu siku 7 alafu ukimaliza siku 7 uache kuomba. Bwana asifiwe. Siku 7 inamaanisha ukamilisho mbele za Bwana, kilio na majonzi ya miaka mingi, toba ya kweli ya miaka mingi. Kwa hivyo Naaman hakujua Mungu anataka nini. Mungu anataka yeye aishi maisha matakatifu, yeye aishi maisha ya toba, na yeye anataka ukoma iondoke. Anataka vidole viwache kukatika. Mungu anataka moyo wa Naaman na Naaman anataka vidole zake. Wakawa wanabishana na Mungu kwa sababu Naaman hana understanding. Unaweza kuwa pale lakini hauna understanding. Haujui chanzo cha uchungu wa maisha, haujui chanzo cha kurudi nyuma, haujui chanzo cha dhambi kulemewa, haujui chanzo cha uchungu unaopitia, haujui chanzo cha kuharibika kwa ndoa, haujui chanzo cha kukosa kazi, haujui chanzo cha maisha kuwa ya shida, haujui chanzo cha magonjwa, na pia haujui itaondoka vipi. Unapolilia shida, Mungu analilia roho yako. Unapolilia ndoa, Mungu analilia roho yako. Unapolilia biashara yako, Mungu analilia roho.
Na ukakosa kujielewa, ukaendelea kujihesabia haki, ukaendelea kujiona wewe ni bora. Hiyo ndio shida ya Naaman. Siku hizi watu wanalaumiana katika ndoa, katika biashara, katika uongozi, katika kanisa. Wamekataa toba, wamekataa kumrudia Bwana, wamekataa ukamilisho wa Bwana, na hapo ndio chanzo cha mateso na kilio. Unahitaji understanding. Bwana asifiwe. Unahitaji kufahamu chanzo cha matatizo yako. Praise God. Kitu ingine, Naaman thinks leprosy is a physical thing when it is a spiritual problem. Naaman anadhani ya kwamba ukoma alio nao ni kitu ya kimwili ya kukula vidole, lakini sio hivyo. Ukoma wa Naaman ni dhambi, kiburi ambacho kinakaa kwa moyo ndio kinafanya. Unajua hii ni ukoma, lakini inakata vidole. Inakata vidole. Yaani ni sawa na kiburi cha moyo ambacho kinaharibu ndoa, kinakata vitu vyako, kinakata kazi, kinakata ndoa, kinakata hii, kinakata afya. So kinakata kata vitu, lakini ni kitu ya kiroho ambayo ikiondoka na hizi vitu zingine zinaacha kukatika. Kwa hivyo Naaman vidole zinakatika na yeye ndiye ana shida ya kiroho na hajui. Anafikiri ni vidole za kawaida. So Naaman hakuwa na understanding. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na pesa lakini hauna ufahamu. Wakati mwingine unaweza kuwa na ndoa nzuri lakini hauna ufahamu. Wakati mwingine unaweza kuwa na biashara nzuri na hauna ufahamu. Naaman hana ufahamu mpaka imagine wale walinzi alikuwa nao, guards wake, walinzi wake ndio wa. Wakati mwingine unaweza dharau mtu ambaye anaweza kukukomboa. Hao ndio walimwambia, jameni, our master, mkubwa wetu, kama ungeambiwa kitu kubwa usingefanya. Hii ni kwenda kuoga tu na unapona. Akasema hakuna. Yani imagine ati wewe unasema mimi niko sawa. Unataka ati unaona kama kuoga maji chafu ni aibu. Unaona kama kutubu ni aibu. Kusema nimekosea ni aibu. Kuna watu hapa ambao hawezi sema sorry. Yes. Kuna watu hapa ambao hawezi kusema sorry. Hata understand amekosea. Anajikaza tu, yani arekebishe tu kwa siri, lakini hawezi kusema sorry. Hiyo ni kiburi ya kiwango ya juu. Hiyo ni pride, pride of the highest order. You can't say sorry. Kiburi itakukula, itakukanyaga mpaka ile siku utasema sorry. Ndio vidole ziweze kukatika. Oh, praise Jesus. Kiburi ikianza kula mtu, usipandishe sauti tafadhali. Kiburi ikianza kula mtu, kinaanza kukata vitu zingine katika maisha. Kinaanza kukatakata vitu muhimu katika maisha. Kinaanza kukata kiu ya maombi. Kinaanza kukata furaha ya ndoa. Kinaanza kukata furaha ya maisha. Kinaanza kukatakata vitu katika maisha. Naaman akakosa ufahamu. Kwa hivyo vidole zikaendelea kukatika na kukatika. Na kama angekubali toba, kuoga mara 7 mtoni ni repentance. Naaman hakujua. Naaman hakujua. Alibishana mpaka walinzi wake wakamwambia, jamani, enda oga. Unaweza kuwa uko hapo lakini haujui ya kwamba unafaa kurudi chini ukatubu. Sincere repentance. Naaman thinks Elisha was the solution when God actually was. Bwana asifiwe. Shida ingine ambayo Naaman hakukuwa na ufahamu, alidhani kwa sababu alikuwa amebeba vitu ya kwenda kulipa Elisha, ya kwamba niondolee ukoma nikulipe. Unajua Naaman alikuwa amebeba vitu vya kwenda kulipa Elisha, amuondolee ukoma amlipe.
Elisha alipogundua ya kwamba huyu mtu amekuja kwangu nimuondolee ukoma anilipe, Elisha akakataa hiyo vitu na akamwambia enda tubu, enda uoge mara 7. Akamuonyesha kwamba si yeye ako na suluhisho, suluhisho liko na Mungu. Ukimpendeza yeye na analeta suluhisho. Unajua kuna watu wengine ambao wanakuanga fani. Na hiyo tabia ni tabia mbaya, wacha nikwambie. Wewe unatukana bwana yako, halafu unaenda kanisani kutoa dhabihu ati uombee ndoa ipone. Huyu mwanaume ananitesa sana. Huyu mwanaume mjinga, hata hana akili. Yaani vile ulimtukana kwa nyumba ndio unakuja kuambia pastor. Mwanaume huyu mjinga, hata hana akili. Mwanaume hata hana akili. Na hivyo ndio ulimtukana bwana yako. Tena unakuja kuambia pastor hivyo, alafu pastor aombe kwa sababu wewe unasema hana akili, ni mjinga, na ndio vile umemtukana. Pepo anayefaa kufukuzwa ni nani? Si wewe ndio unakuanga huyo pepo. Wewe umetukana bwana yako na bwana anakuchapa kwa sababu umemtusi. Ulipomwambia stupid akakugonga. Alafu wewe unasema huyu bwana ni shetani, mjinga sana, ananipiga. Na hiyo kumtusi ndio kumefanya amekutandika, amekugonga, amekung'oa jino. Sasa hiyo unasema ni mbaya. Hiyo ngumi ilitokana na nini? Na matusi uliyompa. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, ya kwamba wakati Naamani amekataa kumpendeza Mungu, anataka kupendeza Elisha. Unaweza taka kujipendekeza kwa pasta, lakini haujampendeza Mungu, bado hautapata suluhisho. Kwa hivyo Elisha hakuwa na suluhisho. Suluhisho la shida ya Naaman lilikuwa linatokana na Mungu. Naaman alikuwa amemkosea Mungu, hakumkosea Elisha. Na Elisha hakuwa na kitu ya kuuza. Unajua hizo vitu zenye alikuwa amebeba baada ya kupona ukoma, alikuja akapea Elisha. Elisha akakataa. Alipokataa, kuna mtu wa mkono ambaye alikuwa mtu wa mkono, sijui alikuwa secretary ama alikuwa nani mtumishi? Alikuwa Gehazi, alikuwa nani? Secretary. Mtu wa mkono wa kubebea mtumishi bag. Wakati Elisha alikataa, akaangalia namna hii, akaona Elisha ameangalia kando. Akamwambia, bwana mtumishi amesema unipe hivi vitu nimpelekee. Vile alichukua hivyo ndio ukoma ilimfuata. Hata yeye akataka kufunzwa lesson ya kwamba suluhisho la mambo haya haliko ndani ya fedha zako. Suluhisho la dhambi haliko ndani ya kujipendekeza kwa pasta. Sio eti pasta akikupenda eti dhambi inaondoka. Hapana. Suluhisho la dhambi lilikuwa mikononi mwa Mungu. Suluhisho la ukombozi wa Naaman, Mungu alikuwa anataka moyo wa Naaman, lakini Naaman hakuwa anaelewa. Lakini alipopata ufahamu ya kwamba ni toba aliyohitaji na akatubu, nakwambia maovu ya Naaman iliondoka, na mateso iliyokuwa inafuata maovu ya Naaman, hiyo mateso pia ikaondoka. Haleluya, Bwana asifiwe. You need understanding ya kwamba how are you going to turn? Hatua gani ambazo unaenda kuchukua? Unajua Naaman alidhani pia ya kwamba he thought that his wealth could buy healing when he needs the grace of God. He thinks repentance is far low profile people who need it when it is for sinners like him. Naaman alidhani watu wanaohitaji kutubu ni watu wenye shida, watu maskini wenye wamekuliwa na dudu. Nakwambia ukweli. Na kuna watu wengi wanajua hivyo mpaka wa leo hii. Watu wanajua ati ndio mtu atubu kwanza amekuwa mgonjwa. Ndio mtu atubu dhambi kwanza ameona shida fulani kwa maisha. Yaani wanadhani mtu mwenye shida ndio mtu ambaye anafaa kutubu. Naaman alidhani ya kwamba toba ni kitu inatendwa na watu wa kiwango ya chini, watu maskini, sio brigedia mkubwa kama yeye. He was leading an entire brigade and he thought repentance is for low profile people. Watu wa kiwango ya chini.
Ndio kutubu. Kulingana na Naaman, toba kuwa ni ya watu wa kiwango ya chini. Kulingana na Naaman, toba ilikuwa ni ya maskini. Kulingana na Naaman, toba ilikuwa ni ya watu wajinga. Kulingana na Naaman, toba ilikuwa ni ya watu bure. Lakini watu muhimu hawafai kutubu kulingana na Naaman. Lakini Mungu naye akasema, you must turn from that mentality. You must turn from that stupidity. Turn to me na ushuke chini ukubali kuoga maji chafu ya Jordani. Unajua hii mto Jordani hii yenye Naaman alitumwa ndio Yesu alibatizwa ndani. Hapo ndio Yesu alibatizwa. That's where Jesus was baptized. Kwa hivyo Naaman hakujua his turning around, the turning around of Naaman. He needed understanding. He needed knowledge. What many people have taken for granted. What many people have despised. Mwaka huu lazima iwe ni mwaka wa kuturn around. If we must see the greatness of the Lord, if we must see the power of the Lord working in our lives, this year must be a year of turning around. We must enter the new year with the turning around. We must take sincere repentance. Lazima tupokee toba ya kweli. Toba ya kweli iletayo ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Mpaka tupoke mwaka huu sisi sote, hata mimi. Bwana asifiwe. Hata mimi nimemwambia Bwana kwamba Bwana unisaidie. Mwaka uwe mwaka wa tofauti kwangu. Mwaka uwe mwaka wa toba. Mwaka uwe mwaka wa maombolezo. Mwaka uwe mwaka wa kumtafuta Bwana. Kila kicheko kibadilike kuwe kilio ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Kila furaha ibadilike kuwe machozi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Maana Naaman hakugundua ya kwamba hakuhitaji fedha, alihitaji neema ya Bwana. Lazima tugundue ya kwamba we don't need money, we need Jesus. We must discover, lazima tugundue tunahitaji rehema, tunahitaji msamaha, tunahitaji wokovu wa Bwana. Na kwa hivyo lazima tuchukue hatua ambazo zinafaa za kwenda kwa Bwana, kushuka kwa miguu ya Bwana na kutubu toba ya kweli iletayo la dhambi, so that we may find a real connection with the Lord. True connection. Kitabu cha Nehemia kinasema, for the joy of the Lord is our strength. Bwana akitufurahia tutapata nguvu. Bwana akitufurahia tutapata amani. Bwana akitufurahia mambo yetu itabadilika. Bwana akitufurahia. Kwa hivyo mwaka huu tunaingia ndani ya mwaka mpya huu na vishindo. Tuingie tukibadilishwa sisi. What we are becoming will determine what we will own. We will own the grace. We will own the favor. We will own the breakthrough. We will own the miracles because of what we are going to become right away from now. Hallelujah. Lazima tukubali kufanyika mtu, tufanyike kitu, tufanyike watu wa maombi, tufanyike watu wa toba, tufanyike watu wa kunyenyekea, tufanyike watu ambao hatutalaumu wengine, watu ambao hatutalalamika mwaka huu, watu ambao hatutalialia mwaka huu. Wacha kulaumu laumu, wacha kulalamika lalamika, wacha vichungu chungu, wacha hasira hasira. Hiyo yote haitakusaidia, maana suluhisho liko ndani ya pasta, suluhisho liko ndani ya ndoa, suluhisho liko ndani ya biashara, suluhisho liko na daktari, suluhisho lako liko na furaha ya Bwana. Bwana akiwa na furaha, suluhisho inapatikana. Bwana akiwa na furaha, wokovu mpya unapatikana. Bwana akiwa na furaha, rehema inapatikana. Bwana akiwa na furaha, msamaha unapatikana. Bwana akiwa na furaha, ndoa zinapona, magonjwa inaondoka, laana zinaondoka, dhambi inaondoka, mateso inaondoka. Simama umwambie Yesu ya kwamba leo Baba, nipe furaha, nipe moyo wa toba, nipe moyo wa maombi, nipe moyo wa kukutafuta, nione mambo mapya leo.
My God.
Ambie Yesu. Ongea na Bwana, mwambie Bwana, nipe moyo wa toba, nipe moyo wa kukutafuta, nipe moyo wa maombolezo, nipe moyo Bwana wa kutubu dhambi. Ita Yesu leo, mwambie Baba, ninaingia mwaka mpya na moyo wa kutubu dhambi, na moyo wa kutafuta uso wako, na moyo wa kukataa dhambi, moyo wa kukataa uovu, moyo wa kunyenyekea. Ita Yesu leo, ita Yesu leo, mwambie Baba, itawezekana. Mwaka ni mrefu na unaanza sasa hivi. Ambia Yesu, sitaki mateso ya mwaka mzima inayotokana na kukosa ufahamu. Sitaki mateso ya mwaka mzima inayotokana na roho ya ujinga na kiburi. Sitaki mateso ya mwaka.